Naam, katika suala hili la misikiti kufunguliwa, kimaoni yangu naona haina haja kuifungua misikiti kwa masharti yale niliyosikia.
Kufungua msikiti, mmoja yao ni kwamba kila anaingia lazima afike mlangoni aandikishwe jina lake. Sharti nyingine ni kwamba utakaposwali utakaa mbali mita 1.5. Sharti nyingine ni kwamba hutoruhusiwa kufungua vyoo vya msikiti. Sharti nyingine ni kwamba utapewa ile risasi ya kupima mwili wako, joto ya mwili wako. Ile mashini moja ni shilingi 12,000. Leo msikiti wangu kama huu niko na uwezo wa kununua, lakini je, misikiti iliyobakia mashambani wanaweza kununua ile kupima joto ya shilingi 12,000? Ya pili, misikiti bila choo haiwezekani. Alafu wanasema ya kwamba tutafungua msikiti dakika 15 kabla adhan na dakika 15 baada ya swala. Swali nauliza rais na serikali kwa jumla, mnatuambia masharti kama haya tuswali mbalimbali kwa nusu saa peke yake na watu waandikishwe majina yao, malengo ni nini? Serikali lazima itangaze rasmi ukweli, iko maradhi ama hakuna maradhi, kwa sababu tulipokuwa 30 tuliambiwa tufunge msikiti, tukaambiwa mtakufa. Leo hii watu ni 2,000 zaidi tunaambiwa tufungue msikiti. Sisi kama wasimamizi wa misikiti na Waislamu kwa jumla ndani ya nchi ya Kenya hatutokubali kufungua msikiti wowote kwa masharti. Misikiti itafunguliwa bila masharti hata moja, na rais yoyote atakayeingilia, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, tunakuomba kwa heshima, wewe ni rais wa hii nchi, ni lazima uheshimu matakwa ya Waislamu. Hatuwezi kukubali kufungua msikiti kuswali mita 1 mbali na nusu kama watu ambao tunafanya gym katika uwanja wa gym. Kwa hivyo mimi kama Muislamu, hii hapa makaratasi imetolewa hii hapa na kaunti ya Mombasa, masharti kuswali katika misikiti. Kwa hivyo sisi tunapinga masharti yoyote hata moja, hatutokubaliana nayo. Masharti na kuswali hatutaki. Tunataka uhuru wetu kama tulivyokuwa, na ikiwa maradhi iko, msikiti uendelee kufungwa ili tusife, kwa sababu wanatuambia wametufungia kwa sababu tutakufa, na sasa hii wanasema watatufungulia, inamaanisha maradhi hakuna. Kwa hivyo nawaambia serikali, namwambia waziri wa usalama, namwambia waziri wa afya Mutahi Kagwe, ni lazima uhakikishe kwamba misikiti tumeanza kutumia maji miaka 1441 tumeanza kutumia maji Waislamu. Miaka yote Waislamu wanatumia maji. Tumefunzwa kutumia maji kutawadha, kunawa, tukila, tukikaa, tukienda choni. Hata sasa masala ya korona kutumia maji. Wanaotumia maji hivi sasa ni wale watu ambao hawajawahi kutumia maji. Lakini sisi waumini wa Kiislamu tunatumia maji masaa 20 na ngapi? Na 4. Kwa hivyo hii msikiti siwezi kuifungua ikiwa tunaambiwa ya kwamba choo hazitofanya kazi. Choo lazima ziwe wazi. Muislamu anapokuwa kwenye msikiti hapa, je, akipata tumbo likimwendesha ghafla, akisikia mkojo aende wapi? Alafu tunaambiwa eti maradhi ipo na tufungue msikiti. Kwa hivyo tunaambia serikali kwa heshima, na tunaheshimu sana serikali, watangazie wa Kenya maradhi iko ama maradhi hakuna.
Muislamu, je, maoni yako ni yapi?